Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa, tukuletee dakika chache za machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tunaanza kupekulia Kurasa kwa hili. Nchi 14 zilizopo katika bara la Afrika zimekubaliana kutumia miradi ya sekta ya ujenzi kama kichocheo cha kuboresha uchumi wa nchi, huku zikisisitiza kuwepo kwa uwazi katika miradi hiyo, ikiwemo fedha zinazotolewa ziendane na gharama halisi ya ujenzi husika. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Joseph Nyamhanga, wakati wa mkutano uliowakutanisha wadau wa masuala ya ujenzi kutoka katika nchi hizo za Afrika.
Mkakati huu uanzishwe kisheria, yani utambuliwe kisheria ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Sasa hivi hiyo cost ni kama mradi ambao chini ya hiyo Baraza la Taifa la Ujenzi, lakini tunataka tufanye kiwe kitengo ambacho kina au taasisi ambayo inajulikana kisheria.
Sasa kama na huu mpango utaonekana kwamba ni mzuri kutokana na wadau, hapo sasa ndio tunataka uundiwe sheria yake, kwa sababu mpaka sasa hivi ni Baraza la Taifa la Ujenzi linalo uhosti huu mpango, kwa sababu sheria ya Baraza la Taifa la Ujenzi inaruhusu kuhosti kitu kama hiki kwa muda wakati kinaelekea katika kusimama kwa miguu yake.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha NCCR Mageuzi kimesema kinatarajia kufanya mikutano yake katika mikoa yote ya Tanzania kwa lengo la kuendelea kukiimarisha, na hivyo kupitia mikutano hiyo watahakikisha wanafuata taratibu zote za kisheria kwa chama kinapotaka kufanya mikutano ya aina hiyo. Katibu Mkuu wa NCCR Mageuzi Bwana Juju Martin amewaambia wanahabari jijini Dar es Salaam kwamba licha ya mikutano hiyo kuwa ni ya ndani, lakini bado wanahitaji mikutano ya nje kama katiba inavyoelekeza kuhusu vyama vya siasa vinapotaka kufanya mikutano hiyo.
Nimetoka Kigoma, nimetoka mkoa wa Kilimanjaro, nimefanya mikutano ya ndani. Lakini hitaji la kufanya mikutano ya hadhara iko pale pale, na wala sio kwa ajili ya NCCR peke yake, na wala iwe tumefanya tusifanye, lakini tunachotaka ni lile hitaji liwe wazi kwa watu wowote wale ambao wana haki ya kikatiba ya kukutana na kufanya mikutano. Kwa ni vema iweze kufahamika hivyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wanne wa jijini Dar es Salaam leo wamekabidhiwa zawadi zao za magari baada ya kushinda shindano lililokuwa likiendeshwa na kampuni inayotengeneza bidhaa za afya ya mdomo ya White Dent, ikiwa ni katika kusherehekea kutimiza miaka 25 ya bidhaa hiyo. Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya magari hayo kwa washindi hao wanne, meneja mauzo wa bidhaa za Kemi and Cortex zinazotengeneza White Dent, Bi Stella Mate, amesema shindano hilo lilivuta hisia za watu wengi hapa nchini na hivyo kusababisha watu wengi kushiriki.
Zile ni empty box za White Dent kwa tunazijaza katika kila gari, na njia tuliyotumia kujaza, na maana hakuna mtu aliyekuwa akijua ni ngapi, tulizijaza tu. Kwa hiyo mshindi kushiriki ni kwamba kushiriki ilikuwa ni unakisia ziko paketi ngapi kwenye gari, unaandika jina lako kamili, namba yako ya simu. Basi mwezi wa 10 ulifika tushirikishe draw kwamba tulihesabu zile box. Kwa hiyo tulipata washindi kwa kuhesabu box.
Nilifika maeneo ya Mbezi pale nikakuta gari imejaza pakiti za White Dent, ikawa nagawa vipeperushi bure tu, sio kulipia wala nini, kwamba ukiweza kubunia na kupatia idadi kamili ya zile White Dent unajishindia gari hilo. Ndipo na mimi nilipojaribu, matokeo akanipigia simu kwamba umeshinda.
Yaani ulikuwa unajaza fomu, zile fomu zile, ukishajaza hiyo fomu unakisia idadi ya pakiti zilizomo ndani ya gari. Kama idadi ikiwa sawa, unaona, kama idadi yako uliojaza ikiwa sawa ile, unaona, ya kwenye fomu na idadi ambayo ipo kwenye ndani ya gari ya pakiti, unakuwa umeshinda gari hiyo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Live it, love it.